Kwa wagaidi M23 na AFC na Mheshimiwa mgaidi Joseph Kabila, Corneille Nangaa, Bertin Bisimwa, tunawakumbusha, najua programu zenu ni kuvunja front ya Luvungi avale kenze, kuna bakia siku 4. Tunawakumbusha labda mwisha saulika, mungefanya nguvu muwahi kupita siku hazijafikiria kama mipangilio yenu, lakini tunaomba mutarajie frappe zenye mutapata eneo zenye muko, hamutasahau kitu. Nord Kivu, Sud Kivu, kuna maandalizi makubwa sana kwa ajili yenu, na mjue ya kwamba eneo za Goma, vile ya Goma vijana waisha kuwa tayari mule, vile ya Bukavu tayari vijana wako mule, na kando kando ya eneo zingine vijana wako mule, wanaandaa avale kenze ili adui hao magaidi wapate frappe mbaya sana. Hiyo ni maandalizi ambapo inaandaliwa kabisa. Tunawaomba wakongomani wote kwa jumla, pia wanaopatikana eneo zote zile kufanya kazi zenu kama kawaida. Wakulima, limeni mashamba yenu, msiwe na hofu. Wachuuzi, mchuuze, kazi zote muzifanye kama kawaida, hakuna chochote. Adui amebanwa sana, hana gisi ya kupumua, na wanaopeleka maneno mitandaoni ya kuwaogopesha ni maneno ya uongo. Chapeni kazi kama kawaida. Kwa hiyo tunawaomba Wakongomani msihofu, kazi ipo, maandalizi ni mazuri. Adui hata fua dafu, adui hana lake. Kwa hiyo kama wewe ni mvivu, usiende tu na danganya wenzako, tusilime, tusifanye makazi, nchi iko pabaya. Hapana, nchi haiko pabaya, nchi iko sawa. Chapeni kazi, na wanaopatikana eneo ya maadui nao pia watagombolewa tu, siku si nyingi watagombolewa. Sauti hii ni ya mboto ya batu mwene batu Bushiri Egle mzee dola kubwa, aiza niite mtoto mdogo dola kubwa jakosea, lakini malalamiko ni ya waraia wote wanaopatikana mashariki ya Kongo na wanaopatikana mtaa wetu wa Kivu. Malalamiko haya wafikirie viongozi wote wa mtaa, gouverneur, vice gouverneur. Pia malalamiko haya ya waraia iwafikirie ma administrateur wa tarafa zote Fizi, Mwenga, Uvira. Pia malalamiko haya wafikirie mashefu de secteur wote, pia ifikirie mashefu de groupement wote, mashefu de localité, makapita, mashefu de avenue, mashefu de quartier. Malalamiko ya waraia kwa viongozi ni kulingana na tozo zinazotozwa na wazalendo. Tozo zinakuwa mingi sana, tozo zinakuwa mingi sana, na vikundi vinakuwa vingi sana, na raia imesema ya kwamba imeona ili makundi haya yapate kupunguka na makundi haya yapate kusogelea kwenye mstari wa mapambano, ni lazima tozo zipunguzwe, kwa kuwa walio wengi wanakuwa na tabia hizo, uzoefu wa kuona kwao kuna soko, kwao kuna plage, kwao kunaweza kuwa hata njia ya kupanda milimani. Hapo unakuta yeye alikuwa labda mwanajeshi wa kumstari, aidha alikuwa ndani ya coordination, akaona ndani ya coordination akupata cheo, anajiondoa ndani ya coordination, anafika kwao, anakuwa general na kuanza kutoza na kutia makamba. Kwa hiyo ni sababisho kubwa ambapo linasababisha watu wengi kukosa amani na unyanyasaji kuwa mwingi. Kwa hiyo hiyo ndiyo ombi ya raia. Pia hata wanaopatikana huko Maulaya, wanaopatikana huko uzunguni, huko nje ya Kongo, wanapokuwa na pesa zao, nao pia wanachangiza raia kupata shida, wanaunda vikundi tofauti na vikundi vingine, na hiyo yote inakuwa sababisho ya kusababisha watu kukosa amani. Unakuta kila kijiji kunakuwa general, kila kijiji kunakuwa general, kila kijiji kunakuwa general, na kila general anataka atie kamba kwao, na kila general anataka atie etat major general yake kwao. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie sana kulingana na hiyo. Kama watakuwa majemadari, raia ikatae, lakini sasa wao wa majemadari wasitegemee kuweka makamba, kutoza na kusumbua raia. Kwa hiyo unyanyasaji unakuwa mwingi sana kulingana na vikundi zaidi visivyopatikana kwenye front, visivyopatikana kwenye shamba la mapambano. Zaidi wengi wanakuwa manyumbani tu kusumbua watu, kufunga watu ovyo ovyo, kupiga watu ovyo ovyo. Kwa hiyo hiyo ni malalamiko ya wakaaji wanaoipeleka kwenye vyombo vya sheria, hizo vyombo vya serikali, na wanaomba ili wapate msaada. Pia waraia na wakaaji wa Fizi na wakaaji wa Mwenga Uvira wanawasapoti sana na kuwaheshimia sana na kuwashukuru sana mashefu wa asili wa Fizi waliovunja makamba yote na kusema ya kwamba wao watajihusisha na kazi hiyo ya ukongoaji wa chakula na chochote ambacho kinaweza kusaidia wa vijana wazalendo wanaopatikana kwenye mafro. Kwa hiyo tungeomba mitaa mingineyo iige au mashefu, iige au masultani ili wakaaji wapate amani. Hii ni malalamiko na shukurani kubwa kwa viongozi wakuu, mashefu wa asili wanaopatikana tarafa la Fizi na Mwenga. Mungu azidi kuwabariki. Pia raia inaomba kwa viongozi mbalimbali wetu kulingana na fujo hizo zinazopatikana. Watu wengi wanamlaumu sana Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, mkombozi visionnaire, mbeba maono, Commander Force numero 1. Hiyo ni lawama ambapo wanalaumu, lakini wakaaji wanasema ya kwamba hawatamlaumu Mheshimiwa William Amuri Yakutumba kulingana yeye amepewa madaraka ya coordination huku kwetu Fizi, Fizi, Uvira, Mwenga, lakini kuna vikundi vingine ambapo havipatikani ndani ya coordination. Wengi hawakuingia ndani ya coordination na wengine wanajiondoa ndani ya coordination juu ya kukosa viti. Kwa hiyo tungeomba serikali, wa raia na wanukuu wa raia wanaomba serikali ili impe Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, mkombozi visionnaire, mbeba maono, Commander Force, madaraka ya kumiliki na kusimamia makundi yote yanayopatikana silaha, wawe ndani ya rade wasiwe ndani ya rade, ili raia ipate amani. Kwa kuwa raia inasema ya kwamba maeneo yanayopatikana Mheshimiwa William Amuri Yakutumba amani ipo na usalama upo. Na pia waraia wanaomba serikali kulingana na mahabari zinazopatikana mitandaoni na mahabari zinazopatikana eneo adui anapatikana za kusema ya kwamba wanajiandaa ili wavunje fro ya Luvungi na kadhalika na eneo zingine. Kwa hiyo waraia wanaomba na wanukuu wa raia wanaomba ya kwamba serikali na pamoja na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba waongeze force zao zote kwenye front zote na kuanza mapambano kupambanisha huyo adui. Hiyo na wanukuu, hiyo ni malalamiko ya wakaaji wanaopatikana mtaa huu wa Sud Kivu na eneo zingine. Asante na washukuru sana. Si mwingine ni Mboto ya Batu Mwene Batu Bushiri Egle, mzee dola kubwa. Ukipata habari hii basi upashe watu wengine na mtufanyizie nguvu habari hizi zifike kwa Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, mkombozi visionnaire mbeba maono, ifike mwa coordination yote, wakuu viongozi wa coordination, pia wafikirie wakuu wote wa mtaa wetu wa Sud Kivu, titulaire na vice, pia wafikirie washefu wote wa magroupement, ba administrateur pamoja na mashefu wote de localité na wengine wote wanaosaidia, wanaweza kusaidia raia. Asante, tunawashukuru sana. Mungu azidi kuwabariki na awe pamoja nanyi. Asante.